Afrika imekuja pamoja kujadili namna ambavyo fursa hii muhimu ya kilimo inavyoweza kuchangia katika uchumi wa Afrika, kuilisha Afrika, lakini pia kuzalisha mazao ambayo yatauzwa nje ya Afrika. Kwa ujumla, siku ya jana mijadala imekwenda kama tulivyokuwa tumepanga, na leo siku ya pili mijadala inaendelea kama ambavyo tumepanga. Na sisi Tanzania tunatumia mkutano huu kama fursa ya kimkakati ya kuhakikisha tunatangaza mpango wetu kabambe wa kuendeleza sekta ya kilimo, mpango wetu wa kuwatoa Watanzania katika umasikini kupitia kilimo. Mnafahamu kulingana na takwimu zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, serikali imeamua kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha sekta ya kilimo, mojawapo ikiwa ni kuongeza bajeti ya kilimo hadi zaidi ya bilioni 970 katika mwaka huu. Tumekuwa karibia ya trilioni 1 kwa miaka miwili mfululizo. Lakini fedha hizi zinapelekwa kwenye kilimo kwa ajili ya nini? Zinapelekwa kwenye kilimo kwa sababu serikali yetu imeamua kufanya mageuzi kwenye kilimo. Tuondoke kwenye kilimo cha kizamani, twende kwenye kilimo cha kisasa. Tuondoke kwenye kilimo cha kutegemea mvua, tulime kilimo cha umwagiliaji. Na hivi ninavyozungumza, kupitia Tume ya Umwagiliaji tumetenga mwaka huu zaidi ya shilingi bilioni 374 kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mabwawa, tunachimba visima, tunaweka miradi hii ya umwagiliaji vizuri ili wakulima waweze kuzalisha mazao mwaka mzima badala ya kutegemea kipindi cha mvua. Lakini ziko pia programu zingine nyingi ikiwemo mojawapo ni ya utunzaji wa mazao yenyewe. Tunayo programu kabambe ama mradi kabambe katika Wizara ya Kilimo kupitia shirika letu la hifadhi ya chakula na NFRA. Tunajenga vihenge, tuna mradi wa ujenzi wa vihenge 56, lakini pia tumefanya uamuzi serikalini kwamba hata yale maghala ambayo yalikuwepo vijijini kwenye maeneo mbalimbali na yenyewe tuyatumie kuhifadhi chakula cha Watanzania. Lengo la serikali ni kuongeza hifadhi ya chakula. Tumekuwa na hifadhi ya tani 200,000, sasa tunakwenda kwenye hifadhi ya tani 500,000. Kwa maghala tunayoyajenga sasa hivi tutakwenda kama tani 501,000. Lakini pia tunataka kupanua zaidi, tujenge zaidi viwango vihenge hivi ili tufikie tani 750,000 ifikapo mwaka 2025. Na huu ni mpango ambao unawezekana. Lengo tupunguze madhara ya kuharibika kwa mazao baada ya mavuno. Kuna kitu kinaitwa post harvest. Tupate mavuno na yote tuyapeleke sokoni tukayauze, yasiharibike yakiwa mikononi mwa wakulima. Lakini pia na program nyingine nyingi ambazo tunafanya ikiwemo kutoa ruzuku ya pembejeo, mbolea, dawa za kilimo, vifaa, tunatoa vitendea kazi vya wakulima, tunajenga miundombinu kupitia TARURA, barabara nyingi tunazijenga kuelekea vijijini, kwa sababu kilimo ili kifanyike vizuri kinahitaji mambo mawili matatu. Moja, kinahitaji mitaji ambayo tayari tumefungua madirisha ya kuwasaidia wakulima waweze kunufaika, na benki zetu zimeshaanza kutoa mikopo yenye riba ya chini ya tarakimu mbili, yani wanasema single digit riba, ili wakulima waweze kupata mikopo yenye riba nafuu waweze kutumia kwenye kilimo. Lakini la pili kubwa, kwenye kilimo tunahitaji miundombinu, na ndio kazi kubwa tunaifanya ya ujenzi wa barabara za kuelekea kwenye maeneo ya kilimo, ujenzi wa miradi ya umwagiliaji, mabwawa yale na vitu vya namna hiyo, ili wakulima waweze kuzalisha muda wote. Lakini mengine ndio hayo teknolojia ambayo pia tunaendelea kufanya.